Naam, hatimaye tumefika katika Masjidi Quba, sehemu inayotajwa kwamba ndio sehemu ya kwanza alipofikia Mtume kutoka Makkatul Mukarrama kuelekea Madina, akafika Masjidi Quba na hapo ikajengwa masjidi hii kwa ajili ya ibada. Hivyo ndivyo tunavyoingia ndani ya Masjidi Quba.
Ilikuwa ni sehemu kidogo.
Hii ndio Quba ambayo tunaingia moja kwa moja. Mashallah, alhamdulillah, ni msikiti mzuri kiukweli.
Jamani, viatu tuwekeni hapa. Quba, Mtume sallallahu alaihi wasallam, usinichukue mimi.
Ndio.
Masjid Quba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tatahara fi baiti thumma ata Masjid Quba fasalla rak'atayn, basi ni sawa sawa na kufanya umra. Kwa hiyo anakuja Masjid Quba akasali raka mbili, basi sawa sawa na mtu ambaye amefanya umra.
Mashallah.
Kwa hiyo ni fadhila kwa Muislamu kuja Masjid Quba kusali raka mbili.
Shukran lakum moja.
Naam, akiwa amejitahirisha, ametawadha, atakuja atasali raka mbili.
Naam, hii ndio Masjidi Quba ambapo katikati kumepitishwa vitambaa namna kama hivyo, na kando ndio kuna makuba ya kutosha kama yanavyoonekana hivyo. Na hatimaye tumefanikiwa hadi kufika mbele kabisa anaposalisha imamu pamoja na mimbari ya khatibu anapohutubu. Kutoka katika Masjidi Quba, msikiti wa kihistoria ambapo wenye elimu wanatuambia alikaa hapo kwa muda Mtume kabla ya kwenda katika Madinatul Munawwara. Mbele ya Masjidi Quba, mimi ni Msafir kwa niaba ya taasisi ya Musafir. Shukran lakum wa jazakumullahu khair.